Aloniambia bwana nimesahau. Tutabumba bumba. Bana, sasa hii ni mara ya pili tunafanya Simba Beach Bonanza. Mwaka jana tulifanya kwenye ile hatua ya makundi ya Champions League na mwaka huu tunafanya tena kwenye AFL Simba Beach Bonanza. Kwa hiyo kwenye hii michuano tayari tuna bingwa wetu ambaye ni SDF. Yeye SDF kwa sababu tayari ni bingwa, hatuanzia hatua hii ya awali, na kwa mantiki hiyo tutamkuta umemaini ungekuwa bingwa wewe. Kwa yeye ataanzia hatua ya robo finali, lakini katika hizi timu 12 atakayepigwa out, na tunawaomba ukifungwa usiondoke beach, baki hapo hapo mpaka fainali. Kuna shughuli nyingi za kufanya, kuna kuogelea, kuna kuokota mipira. Kwa hiyo usije ukafungwa ukamaindi ukaondoka. Hii ni sherehe tu, na kuna kushangilia pia, nao ni shughuli. Kwa hiyo timu 6 zitafuzu kwenda hatua ya robo finali. Timu ya 7 itakuwa ni bingwa mtetezi ambaye ni SDF, na timu ya 8 tutampata kwenye best losers, ile timu ambayo itafungwa magoli machache kuliko timu zote ndiyo ambayo itakuwa best loser, itakwenda kuungana na wale 7 kutengeneza timu 8 ambazo zitakwenda kucheza hatua ya robo finali. Sasa tukaangalie kabisa robo finali tunakutana na nani, na tunaamua kufanya hivi kwa sababu kuna mtu mwingine ana mpinzani wake, ana mai wake. Kwa hiyo asije akashinda mechi alafu akasema namtaka fulani. Sasa ili kuepusha hivyo, lazima tupange kila kitu ili kila mtu ajue kabisa nikifuzu kutoka kwenye hatua ya mchujo robo finali na kwenda kucheza na nani, kwa sababu tunajuana wana Simba kwenye mashindano tunakuaga na utata. Sasa kuepusha hizo mambo, lazima kila kitu kiwe katika mstari nyoofu. Mechi ya kwanza ilikuwa ni ipi, Mzee Siwa?
Yeah. Ilikuwa nguvu ya Simba asilia.
Kamati ya roho mbaya.
Kamati ya roho mbaya.
Kamati ya roho mbaya na Karume.
Hii hapa, hii hapa.
Kamati ya roho mbaya
Mechi ya kwanza ilikuwa ni kamati ya roho mbaya
Karume Unstoppable.
na Karume Unstoppable. Maana yake ni kwamba hiyo ndio itakuwa robo finali ya kwanza.
Ya pili mbona mmeichanganya?
Tunaomba kidole cha blue huko au huko huko huko. Bana Yahya, hebu tuzungushie hapo. Maana mshindi kati ya kamati ya roho mbaya ama Karume Unstoppable anakwenda kukutana mambo ya toa ya kama jana quarter final ya kwanza.
Sahihi, wale wale.
Shiko nisaidie.
Sasa kamati ya roho mbaya na Karume atakutana na SDF.
Kamati ya roho mbaya na Karume robo finali atakwenda kucheza na SDF.
Watasema walichukua.
Kuna mtu atafia hapo.
Watasema walichukua vipi ile kombe?
Sawa. Twende mechi ya pili.
Nimeshasahau. Karume.
Mechi ya pili ilikuwa Asili vs Terminal.
Asilia.
Terminal na Asili.
Asilia hiyo hapo hiyo.
Hii siku ya mwanzo hii. Nguvu ya Simba asilia, sio? Against wekundu wa Terminal.
Robo finali itakuwa ni nguvu ya asili,
Nguvu ya Simba asilia.
Mshindi kati ya nguvu ya asilia na wekundu wa Terminal atakwenda kucheza na nani? Tunaomba.
Nipeni mtu. Nipeni mtu. Timu iko Bagamoyo mpaka sasa. Nipeni mtu. Timu iko Bagamoyo.
Kota finali ya tatu
ambayo ni mpira pesa Mikumi na wekundu wa Mtogole.
Kwa hiyo robo finali ya pili itakuwa ni kati ya mpira pesa Mikumi au wekundu wa Mtogole atacheza na Asili au Terminal.
Sikiza timu.
Sijui tunaelewana hapo eh? Kila mtu anamjua mpinzani wake eh? Na unaruhusiwa kukimbia. Ukiona mambo yanakuwa magumu unakula nyoya.
Waje tunawataka.
Twende ya tatu. Ya tatu ilikuwa nani?
Ya tatu alikuwa Simba Ushirikiano vs Wasafi makao makuu.
Kwani mechi zichezwe leo usiku?
Simba Ushirikiano dhidi ya Wasafi makao makuu. Anacheza na nani?
Tunafungua sasa.
Mambo ya kitaalamu kitaalamu unajua eh?
Mambo ya Simba haya.
Mambo ya Super League hiyo. Nusu finali namba 2.
Final robo ya pili itakuwa Asili ya Simba vs Wekundu wa Kariakoo.
Asili ya Simba. Nyanyua Asili ya Simba hapo. Hapo. Kwa hiyo mshindi kati ya Asili ya Simba na Wekundu wa Kariakoo atacheza na
Ushirikiano vs Wasafi makao.
Simba Ushirikiano au WhatsApp makao makuu. Msipate tabu, baadaye tutatoa ratiba nzima, kila mtu atamjua wake.
Hiyo ya mwisho.
Twende ya mwisho ni Simba Platinum Supporters dhidi ya Simba Vibes.
Ngoja subiri, subiri.
Mshindi kati ya hapo iliyobaki hapo ni ipi?
Hii hapa. Quarter final.
Ni robo finali ya 4. Nani hapo bana Chiko? Hapo ipo haijanyanyuliwa hapo. Ndio ambayo imebaki.
Da Vibes na Simba Platinum Support.
Hiyo hao hawajapata mpinzani wake.
Ndio hiyo. Hajulikani.
Best loser mmoja. Na tuweke record sawa sawa. Zitachezwa mechi 6 za mzunguko. Katika mechi 6 yule ambaye atafungwa mabao machache ndiye ambaye atapita kwenda robo finali kama best loser. Kwa hiyo kila mechi itakuwa inawekwa rekodi yake. Zikiisha mechi za mzunguko, tunamtafuta kibonde mwenye afadhali ndiye ambaye atafuzu kwenda hatua ya robo finali.
Juma Mgunda kocha nipo.
Tunasisitiza tena, na hili ni muhimu, kwa yule ambaye atajaza mamluki ataondolewa mashindanoni.
Nyoya. Na tunawajua sana mpira pesa ndio atuleteaga
Uoga sasa, umeona uoga umeanza. Achana uoga.
Sasa viongozi wa kila timu ambao wako hapa tutawapa dakika moja ya wao kuzungumza kidogo kuelekea hiyo kesho, na baada ya hapo tuje tuwasikilize viongozi wetu wanatuambia nini, kisha tupange ratiba nzima ya siku yetu ya kesho.